Mtazamaji, tunazidi kuendelea na hoja hii ambayo imegonga vichwa vya habari sasa hivi, sio kitaifa peke yake, hata kimataifa, hususan baada ya maamuzi yaliyofanyika ya kishindo jana katika bunge lile la kitaifa. Na hivi sasa macho yanaelekezwa katika bunge la Senate. Utaratibu wameutoa Jumatatu kuanzia saa 8 mchana. Itakuwa ni zamu ile ya ule upande anaye daiwa kutekeleza haya mashtaka 11, naye kufikisha yake atawayafikisha upande huo, alafu baadaye Jumatano na Alhamisi tuendelee. Kuna kitu ambacho ukiangalia kwa mujibu wa katiba yetu tunasema kwamba kulikuwa kuna kama siku 7 baada ya jana, kuna kama siku 7 ndio baadaye Senate wakipata ujumbe kutoka kwa bunge, wana siku 7 ya kukaa na kutathmini na kuangalia ni lini wataanzisha kikao kile cha kuamua kama itakuwa watu 11 ama wote, alafu baadaye watakuwa na siku 10 za kumalizia. Mkenya anajiuliza, kwa siku 7, kwa masaa machache tumechapisha katika gazeti la kiserikali, mbona kasi hivi?
Kisheria
Paul Munga, mbona kasi? Nafikiri ni swala ambalo Mazao pia ameuliza, mbona kasi hivi?
Rashid, kisheria kuna uwezekano wa kufanya hivyo, na pia katiba ilikuwa inaashiria ya kwamba kwa ule muda wa siku 7 wakati wowote, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, masaa mawili baada ya ule uamuzi wa bunge la kitaifa, ili swala linaweza kuwa katika bunge la seneti. Kwa hivyo sioni hakuna wasiwasi wowote ambao tunafaa kuwa nao sisi, kwa vile kisheria vile ambavyo bunge la seneti na bunge la kitaifa wamefanya ni halali. Ile ambalo tunafaa tujiulize ni swali ambalo la pili ambalo alileta, na nakubaliana na mwenzangu Bigambo kwa sababu alisema masuala hayo yote ni mazito, hata yale ya new funding model, hata yale ya SHA, hata hili la kumng'atua mamlakani naibu wa rais, yote ni masuala mazito kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo yanafaa yashughulikiwe. Kwa hivyo hatuwezi sema hili limeshughulikiwa mbele ya hili, yote yashughulikiwe, lakini pia tuangalie yao masuala yote.
Naam, kuna hoja inajitokeza hapa, nataka tuweze kuizungumza kwa sababu tunaambua hakuna aliyekamilika. Na ukiangalia kwa kina Mazao Rocha, maoni yao ni kwamba leo tunakwenda kusema nani ana huyu astahili. Umeelewa?
Ndio
Alafu kesho mtatupa kibarua tena cha kwamba aliyetajwa pia hafai.
kabisa.
Kwa hiyo Wakenya wanasema kwamba tukimaliza hili mtakuja tena mtupe kibarua cha kwamba ametajwa Javas na Rashidi hataki, Rashidi ataka Bigambo, Bigambo naye ataka nani, itakuwa kwa mtihani kabisa.
Rashid, sasa hivi unajua
Tunatakaje kama taifa? Kwa sababu tutafika mahali tujiulize ni nani ambaye ndio mtu sahihi mbali na Rigathi Gachagua.
katiba tayari ishatueleza nani mtu sahihi. Masuala ya uongozi na maadili ndio inafaa yazingatiwe na Mkenya mpiga kura na hata bunge pale ambapo wanapiga msasa mtu ambaye anastahili kuwa waziri ama kamishna kwenye tume za kikatiba. Haya yote yameelekezwa na sheria na katiba ya Kenya, ili kwamba kama hivi kwa mfano sasa hivi bunge lenyewe limetathmini kwamba bunge la kitaifa kwamba kichwa cha Gachagua sasa ni kama cha kuku, hakistahimili kilemba, na sasa hivi wameamua kwamba wanamfurusha kwa uamuzi wa bunge jana, na pengine vile inavyotarajiwa na
Na ujue naye pia kwa upande wa Gachagua anasema jogoo anayewikwa achinjiwe wageni, kesho mtalala mfululizo.
kweli, lakini tayari bunge jana lilirusha mchanga kwenye macho ya mbwa, na tunaona sasa hivi pengine wiki ijayo seneti pia uende karusha mchanga kwenye macho ya mbwa, na tunajua kwamba ukirusha mchanga kwenye macho ya mbwa yanayofanyika.
Naam.
Kwa hivyo swala hili ni kuwa anayestahili ni yule ambaye anafaa kwa macho ya sheria, uongozi na maadili ambayo kama jamii tunakusudia kwamba ni kiongozi ambaye atatupeleka mbele.
Naam.
Hizi dosari ambazo zimekuwepo, unajua kuna wale ambao wanasema kuwa lawama hizi, madai haya dhidi
Wacha tukate mzizi wa fitna Javas. Nitakuuliza swali moja kana nilete manza, maana tusiruke huku na huku. Hili linaweza kuwa kwamba asili yake lilianzia ule wakati koko tunachagua nani atakuwa mgombea mwenza wa Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu ukiangalia wakati tunakuwa na mchakato huu bungeni, ukiangalia tafiti ambazo zimeweza kutolewa za kitaifa Jina ambalo nasema kwamba Wakenya wengi wanafiki lile lile ambalo liliweza kuzungumzwa minong'ono wakati ule wa nyuma. Je, watu walikubali kishingo upande ama ilikuwa ni tusonge kwa muda alafu turekebishe kosa?
Kulikuwepo na zile siasa za UDA kwamba nani anayefaa sana kuwa mwanachini wa rais, mgombea kiti cha urais ambaye atakuwa mgombea mwenza. Kumbuka kulikuwepo na ule mtafaruku kati ya Profesa Kindiki na Rigathi Gachagua. Kuna wabunge ambao wakapigia kura bwana Kindiki kwamba yeye ndiye anafaa zaidi. Sio eti Rigathi hakuwa anafaa, lakini anayefaa zaidi alikuwa ni Kindiki. Na baadaye mgombea urais mwenyewe akaamua kuwa kwa sababu ya siasa ambazo zilikuwa zinachezwa wakati ule na idadi ambayo ilibidi kwamba atafute ya kura kumwezesha kushinda, Rigathi Gachagua alifaa. Kando na hayo, hapo walikuwa hawajachukua hatamu za uongozi kama rais na naibu wa rais mtawalia. Baada ya kuchukua hatamu za uongozi, kuna matarajio ya kikatiba ambayo ni lazima yatiliwe maanani na yule ambaye ako katika kiti hicho. Na ndiposa ukiangalia baadhi hata ya madai ambayo yanamkabili naibu wa rais Rigathi Gachagua ni kwa sababu ya tabia na mazoea, kwa mfano mojawapo ya kujikwaa ulimi sana kuliko kujikwaa kidole. Mdomo wake jinsi amekuwa akiutumia kwa uongozi katika siasa imemletea dosari kidogo.
Lakini huoni kwamba kwa upande mwingine ikiwa labda pengine kwa wengi hakuwa alikuwa anaungwa mkono na wengi, sinamaanisha kila anachofanya mtakiona si kizuri, kwa sababu katika nafsi yenu kabisa ni kwamba huyu kwako hastahili. Je, inawezekana kwamba haya madai yote yanakuja, lakini mwisho wa kwisha uamuzi ni kwamba huyu kwako hajaungwa mkono na wengi.
Kuna mambo kwa mfano ambayo yalikuwa hajajitokeza. Kwa mfano madai kuhusu jinsi ambavyo aliweza kuwa na mwingiliano katika utendakazi wa KEMSA. Jambo hilo kama hilo halikuwepo wakati huo. Kama madai kama haya yangekuwepo wakati huo, basi hili lingekuwa wingu jeusi kubwa sana juu ya kichwa chake, na hapo pengine ingeweza kuzuia yeye kuweza kuchaguliwa kama mgombea mwenza wa Rais William Ruto wakati huo kabla awe rais. Kwa hivyo masuala haya yote yanalingana na maadili ya katiba na ile hadhi ambayo inastahili katika afisi hizi ambazo wamekalia, kwa mfano yeye mwenyewe kama naibu wa rais.
Naam, bila shaka tuende kwa Mazao, manake nafikiri huu ni wadhifa muhimu sana wa naibu wa rais, kama walivyosema wenzetu kwamba kweli kuna masuala ya mfumo mpya wa malipo katika vyuo vikuu wa karo, kuna masuala ya afya, lakini pia hatuwezi kulitupilia mbali tukasema hili halina umuhimu, lina umuhimu wake. Kwa hiyo yote yashughulikiwe kwa umuhimu. Mnapokaa nyinyi kama vijana, umuhimu wa hili swala la unaibu wa rais ama huu wadhifa wa naibu wa rais mmeweza kuusomaje katika haya madai ya 11 ambayo yaliweza kufikishwa pale bungeni na yakafikiwa na wabunge wengi na sasa hivi amefikishwa Senate?
Asante sana. Kwanza ningependa kumkosoa ndugu yangu. Amesema ya kwamba wakati wa kampeni Mheshimiwa Rigathi hakuwa na makosa haya. Hata ile time ya kampeni alikuwa na case na cases kwanza hizo za kuchukua kandarasi kwa njia za kihalali alikuwa na kesi za ufisadi, zilikuwa kesi nyingi tu, lakini wakati huo IPOA, hizi IPOA EACC zilikuwa already zimeshapeleka kesi mahakamani, wakafanya alifanya, akaingia kwa debe akashinda. Baada ya kushinda ndio wakamtoa hizi kesi zote wakazitoa kando. Kwa hivyo hapo ni uongo, ni kando.
Kwamba yani unasema kwamba tayari kwa na,
Alikuwa hiyo time pia alikuwa na hizo kesi wakasafisha.
lakini anasema sasa zilifanya uchunguzi zikajua mna shida.
Sasa mbona basi sasa hivi wanazileta tena kesi zile zile zilizokuwa wakati huo huo? Maana ni hizi ni the same same cases. Maana hadi leo nikisoma lile gazeti la Standard nimezicompare kesi hizi na zile za hapo awali, na pia like in a way ziko interrelated. Kando na hayo, ningependa pia kuwauliza au mawakili wenzangu ama mawakili na pia Wakenya wote kwa ujumla. Ina maana kwamba yeye huyu kama naibu rais, yeye ndio mbaya kabisa, kwamba yeye ndio ni fisadi, ameiba sana, ama kuna wengine wengi ambao hao hawajawekwa? Pili, ikiwa sasa tutamng'atua kwa madai haya 11, maana yeye ni mbaya, je, kuanzia kesho tutaona serikali sasa ikiwa ikobandua wabunge wote ambao ni wafisadi? Je, tutaona maybe magavana walionunua soda za mabilioni 2 waking'atuliwa? Hilo ndio swali ambalo ningependa kuuliza.
Swali. Na pia kuna swali moja ambalo umeweza kuuliza la pili ambalo pia Mazao hujua kwamba katika nguvu nyingi za kumuondoa mbunge kutoka madarakani zipo kwangu mimi na wewe.
Naam.
Kwamba sisi tukiamua kama wapiga kura tunaweza kumleta.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini pia nitawauliza, nafikiri kuna swala ameweza kuuliza, inamaanisha yeye ndiye mbaya zaidi, huyu ndio mfisadi zaidi, huyu naibu wa rais, huyu ndiye ambaye hafai, wengine ndio wasafi.
La msingi,
Anauliza Madhorosha kwa niaba ya majenzi wanaotizama
asante Rashid. Asante Rashid. Sasa Gen Z, the principle, the operating principle ama jambo la msingi hapa ni kama umetumia ofisi yako vibaya, kama umekuwa na ufisadi, kama umekiuka katiba, vipengele tofauti tofauti, moja ama mingi, na sasa iko kuna mmoja wa bunge ambao wamepewa jukumu na katiba kuleta mswada wa kukuondoa mamlakani.
Naam. Ndio.
Huo mswada, huo mjadala lazima uendelee mpaka iliishe. Kama mna shida na mwingine pia, hiyo hoja pia iletwe na izungumziwe mpaka
Naam. Naam.
kamati.
uamuzi ufanywe vile.
Sawa.
Sasa si kusema si hakuna mashindano ya huu ndiye mbaya na huu ndiye mzuri.
Hakuna anayezuiliwa kuleta.
Hiyo sio, hakuna mashindano kwa hapo, kwa sababu lazima tujue ni nini jambo la msingi hapa.
Ndio.
What is the operating principle?
Ndio.
Katiba ndio hapo ndio sisi wote tuko chini ya katiba.
Ndio.
Hata rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ndio.
Sasa sisi wote tufuate sheria, tufuate vile inasema. Labda kesho kuna mwingine atasema hapana, kuna waziri hapa ambaye anafaa kuondolewa kwa ofisi, na sasa hiyo itafuatiliwa.
Ndio.
Labda kuna mwingine anasema rais wa Jamhuri ya Kenya anafaa kuondolewa kwa kiti. Haya basi, haya yote ndio maana yale mazungumzo yote ambayo tunakuwa nayo huko kando kando, hata sisi vijana wengine wenu Gen Z ambao sasa wako na ushawishi na wanajuana na wajumbe wengine pale katika bunge la taifa. Kumbuka sheria inasema kama mnashinda na rais na naibu wa rais, huo mswada lazima uanze katika bunge la taifa. Sasa huo mchakato haupo. Sasa tunaongea kwa televisheni na redio na kule kwa tunapiga moja mbili, sasa haitasaidia ndugu yangu. Lazima tuwe katika misingi ya sheria ambayo tumejipea sisi kama wananchi wa Kenya.
Rashid, naomba niseme hivi kwamba nasononeka sana na misonono isiyo kifani. Pale ambapo vijana haswa katika taifa hili wanaipa kisogo masuala ambayo ni ya usoni, masuala ya kudhibiti viongozi, masuala ya uwajibikaji, masuala ya maadili katika uongozi ni masuala ambayo ni ya kina sana, na haifai kwamba tuweze kulegeza kamba kwa sababu ya iwe ni hisia tofauti, maoni tofauti katika mikabala hii yote ya masuala ya uongozi hapa nchini. Kakangu hapa mdogo ameuliza kuwa tunaona kuwa Bwana Rigathi pengine ndiye ni mbaya zaidi na wengine ni wazuri ama ni bora. Hata kama na wale ambao wanasema hata kama ni mbaya ni mbaya wetu. Ukiangalia wale ambao wanatoka Mlima Kenya wanasema ni mbaya wetu. Na kama ni mbaya wetu basi mwache pale. Unajua, acha nikwambie, kule ambapo sehemu tofauti tofauti hapa nchini unapata hata mama ambaye mtoto wake anamjua kwamba yeye mwenyewe mwizi, akipata napigwa atapiga mayowe sana, atalia sema kwamba mwacheni, ni mwizi wangu tu, kwa sababu ya upendo wa mama. Unajua titi la mama tamu hata liwe la mbwa.
Ndio.
Lakini mimi nasema hivi, huu uwe ni mwongozo mpya na mwelekeo mpya ya maadili ambayo yanastahili kwa kiongozi, awe rais, awe naibu wa rais, awe waziri, hata wabunge. Kwanza uwe ni msisimko kwa wananchi wapiga kura kwamba sasa hakuna haja tumweke mtu mamlakani baadaye tutafute njia ya kumng'atua kama tunajua kwamba ana hajakamilika katika masuala ya uongozi kwa misingi ya katiba, misingi ya sheria ambayo sisi wenyewe tunasema kwamba huu ndio mwongozo, hii ndio nyota ya kaskazini ya kweli.
Na ni hoja ambayo inajitokeza Mazao, kwa sababu sasa hivi nafikiri kwa hili hatuna mtu ambaye ni tegemeo kwetu sisi kama mbunge wetu, kwamba lazima mbunge akawakilisha wananchi ipasavyo na hoja zetu wakazifanyie kazi bungeni, na kama azifanyie tuchukue vifungu vya katiba tumuondoe madarakani.
Ndio. Ndio.
Kwa ufupi ni kwamba kama alivyosema, kama ngoma yote inaanzia bungeni, basi wabunge waamke kwa hili na mengine zaidi.
Ndio.
Lakini kuna kitu pia alikuwa ameweza kukizungumzia, nataka kuuliza wawili kama nimlete Mazao azungumze hapa ndani. Kuna moja ya madai katika yale mashtaka 11 na husishwa kidogo na masuala ya kikabila.
Kama vile mmeweza kuyaona kwamba tutaka umoja, hatutaki watu ambao wanatenganisha. Ikija katika minong'ono, nataka kutumia neno minong'ono ya kwamba nani ambaye anastahili, kuna wengine wanasema kwamba hata kwenda kuziba hilo pengo tuenda katika hesabu hizo za kikabila. Minong'ono ya nani ambaye huenda endapo, hatusemi kwamba umeamua, endapo tunarekebisha kosa kwa minong'ono ya kosa.
Ndio.
Nafikiri nikisema hivyo Javas umeweza kunielewa.
Kabisa. Unajua kabila ni kama kwapa, kila mtu anayo. Lakini je, mtu huzunguka hadharani kwenye soko akiinua makwapa yake kwa kila mtu? Hapana. Kwa hivyo mimi nasema hivi kwamba masuala ya kikabila ni muhimu kwa sababu ya mahusiano kwa wale watu ambao wanazungumza lugha moja, lakini isiwe kwamba inazuia manufaa ya wengine, iwe katika masuala ya kiuchumi ama masuala ya kuendeleza taifa, kwamba kabila moja linajiona kuwa ni muhimu sana kuliko makabila mengine. Hapo ndipo kuna changamoto kubwa, na ndiposa ukiangalia, tukiweza kumkosoa hata naibu wa rais hapo niliposema kwamba ana ile mazoea ya kujikwaa ulimi, ni kwa sababu matamshi yake kwa wakati mwingi yalikuwa yanawasha moto sana na kuonyesha kwamba sehemu kwa mfano ya Mlima Kenya ni muhimu sana hapa nchini kuliko maeneo mengine yote, iwe pwani, sio pwani, sio magharibi, sio sehemu ya Ziwa Victoria. Haya yote maeneo haya yote ni muhimu katika msingi wa kukuza na nguzo za maendeleo ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo ndiposa ukiangalia pia katiba ya Kenya katika kuitathmini vipengele mbalimbali, hasa ibara inasema kwamba kwa mfano rais yeye mwenyewe ni ishara ya umoja wa taifa. Je, katika matamshi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais aliweza yeye mwenyewe kujibeba kama ishara? Yeye mwenyewe amesawiriwa kama kiongozi shupavu kisiasa toka Mlima Kenya, mwenyewe akajisawiri kama kiongozi ambaye ni mkakamavu na ana uelewi mkubwa sana wa masuala ya utawala, hata mwenyewe amesema hivyo. Lakini kama ana uelewi huo na amejisawiri hivyo pia yeye mwenyewe, mbona akajipeleka mwenyewe katika huo msalaba? Na sasa akisalitiwa, akipigwa msumari kwenye mikono, anaanza kulia. Yeye mwenyewe alijibeba na akajipeleka kwenye msalaba huo.
Na bila shaka na mazao, nataka kuuliza swali moja kwa sababu ukiangalia kuna majina nafikiri mmeyasikia ile minong'ono kwamba sisi tunamtaka kila laheri.
Ndio. Ndio.
Wajua anasema ukiona mwenzako amebeba panga ambalo lina wadudu anang'atwa usimcheke, anawania kwenda kupika chai. Ni avumilie haya lakini akale. Kwa hiyo sisi tunataka kila laheri na mchakato mzima tunaamini kwamba atajitokeza, ajitetee na tuangalie itakavyofika.
Ndio.
Lakini tuchukulie huu upande wa pili, endapo labda safari ile haitakuwa vizuri, lakini sisi hatuwezi kufanya maamuzi ya sasa. Lakini nasema kwamba safari ya kesho lazima pango leo.
Pango leo.
Katika majina umeweza kuyasikia wewe kama kijana, jina lipi ambalo limekufurahisha ukasema laiti kama lingekuwa hili, sisi kama vijana hatuna wasiwasi nalo, ama kama vijana katika majina mnayosikia pia haijawapa matumaini,
Ndio. Kwanza hata kabla sijajibu nani anapaswa kuwa makamu wa rais endapo, kwanza kabisa mimi sisemi kwamba tunakosea kumng'atua naibu wa rais katika mamlaka.
endapo maana yake hatutaki kuingilia maamuzi?
Jambo ninalouliza ni unafiki gani ambao tuko nao ama wako nao kama wajumbe kumpoint tu yeye tu, ilhali pia sisi kama wananchi, ule wakati wa maandamano wananchi wengi hata katika public participation hakuna ama ni baadhi ama ni wananchi chache ambao wanasema huyu aende ama huyu abaki, maana sisi tunaumia. Kando na hayo, katika ile wakati wa Gen Z wananchi wote walisema sasa tuunde kamishna ya IEBC ili tuwabandue wajumbe ambao walivote against the will of the people. Ni kosa gani kubwa kati ya yake na yale ambayo wananchi waliochagua wajumbe ambao three of their main roles ni one of them is representation, na wengi wao hawakuwakilisha masuala ya wananchi wao ambao walikuwa wamwambia vote no against ule mswada wa kifedha, lakini kwa sasa mpaka kwa sasa wako kwa mamlaka. Je, tutasonga tu iwapo masuala yao ndio yatakuwa yanashughulikiwa ama tu ni ya yote kwa ujumla ya wananchi? Na pia kiongozi ambao nimemsikia akitajwa sana katika gumzo la vijana na pia wananchi wengi, of course number one ni kama alivyosema ni Profesa Kithure Kindiki. Wapo pia wengine wamesema pia kuna yule gavana Anne Waiguru, Wapo wengine wamesema pia kuna ni mengi, wako pia wengine wanasema pia sijui pia Morara pia atakuwa naibu wa rais.
Majina ni mengi.
Kwa hivyo kila mmoja anasema huyu atakuwa,
Gen Z.
Kila mambo anavutia kwake. Lakini kuna kitu umesema na nataka kwenda Narok kiasi, lakini nitakuuliza swali unipe kwa dakika moja kama nielekee Narok.
lakini mimi ndio.
Ndio.
Kuna watu wanauliza mbona katika tetesi za majina bado tunazungumzia mlima na katika kesi tunashutumu mtu kutumia neno mlima? Yaani katika mashtaka mojawapo lipo ni kwamba hii mlima imekuwa kinywani sana. Lakini katika tetesi za majina tuende kule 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 kwa mlima. Maana kuna majina aliyosema ambayo yako wazi mitandaoni ambayo tuweze kuzungumza, mfano kama kina profesa tumeweza kusikia, kina gavana Irungu Kang'ata tumeweza kusikia, kina wabunge kama kina Nyoro, baadhi tu ya majina, kina Musalia ambaye kidogo ametoka mbali na mlima majina, lakini ukiangalia mengi ya majina hayo ni pale pale mlima. Je, twahukumu kwa kurudia ama tutafanya nini?
Mimi niseme kwamba Rashid, huu mchakato uko kwa wananchi. Wananchi wenyewe, nyinyi kwa runinga zenu hapa mnatuonyesha wananchi wakisema tungependelea nafasi ikipatikana Profesa Kithure Kindiki amrithi Rigathi Gachagua kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Endapo.
Wananchi wenyewe wanasema. Kumbuka hii nchi yetu, kwa hii katiba tu yetu, wananchi wako na uhuru wa kusema. Kwa hivyo wananchi wako na uhuru wa kusema mambo haya, na pia wewe na mwingine na viongozi pia wako na huo uhuru wa kusema. Kwa hivyo lakini kumbuka kwamba kuna umoja wa taifa. Ukiwa katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Kenya, ukiwa nafasi ya kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, hauwezi tembea katika sehemu moja ya Kenya na kila wakati na kila nafasi na fursa unayopata kurudia maneno ya kwamba wewe unazungumzia maneno ya mlima, wewe unaongea kuhusu mlima. Hapo ndipo kuna kosa.
Kosa ameweza kufanyika. Naam, bila shaka anasema kwamba ni maoni ya wananchi katika tafiti tuweza kuziona, na wengi ni kwamba wao wananchi wenyewe ndio wamesema kwa asilimia 40 na kitu nadhani kwamba wangependelea endapo mambo yataenda ndivyo sivyo kwa naibu wa rais, basi watapendelea awe ni profesa. Na ni kweli tulifanya taarifa hizo katika chumba chetu pia vile vile cha habari. Tarudi kuzungumza mengi, lakini kwanza tuelekee Narok, tupate maoni ya wananchi kuhusiana na haya ambayo, alafu nikirudi huku niwaulize, je, ni kitu gani ambapo naibu rais anaweza kifanya kuanzia sasa kikabadilisha hali yote? Nitakuuliza ndugu zangu kuanzia mazao na Jabas anacheka, lakini nitakuja kuuliza ni nini ambacho chaweza fanya kikabadilisha kama kitu. Tuelekee Narok kwanza.
Huku macho na darubini zikilenga seneti kufuatia kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua hapo jana na bunge la kitaifa. Hizi ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi katika mji huu wa Narok.
Na parliament, ametoa na watu wa assembly ya Kenya, tunaona kama ametoa kwa njia ambayo sio nzuri, sababu kama ingewezekana ingerudisha tu Gachagua kae na kiti yake, sababu tunaona makosa mingi katika hii serikali ya Kenya Kwanza.
Mambo ambayo tulishuhudia jana, wabunge mlijaza bunge jana, kitu hajawahi shuhudia kitu kama hiyo. Lakini ingekuwa mswada ya kufanya marekebisho mahali fulani ama mswada ya kutengeneza kama ni barabara, bunge ingejaa vile ilijaa jana. We are very disappointed with you. Rigathi Gachagua, usikufe moyo. Sisi kama wa Kenya tuko nyuma yako fully, sababu sisi wa Kenya tuliamka mapema kwenda kuchagua Ruto pamoja na wewe Rigathi. Na mambo yeye mambo na impeachment bado koti iko. Wa Senate wakiamua vile wataamua, koti iko na mamlaka ya kukatana na Senate na kukatana na bunge.
Kulingana na vile niliona hasira ya kila mtu yenye alikuwa nayo ya kumuimpeach Gachagua, ningetuma kila mwanabunge arudi kwake na ile hasira ya kutoa Gachagua, arudishwe hasira kwa ground yake kuokoa mwananchi wa kwao, sababu walikuwa na hasira sana kuimpeach. Maandamano imekuwa mingi kwa sababu wale viongozi tulichagua wamesahau kazi yao, wamekuwa kazi ni impeachment. President mwenyewe tangu impeachment ianze hajaongelesha wananchi ambao wenye walimchagua. Yeye ametulia pale hivi kujikunja tu.
Senate tunawaomba, hata kama mtu amekosea, mumusikize, muangalie maneno venye inaenda, kwa sababu kosa inakuwa kosa mtu akirudia hiyo kosa. Gachagua maybe alikosa kwa mambo mengi, lakini akikuja alilie nyinyi na muone kana kwamba ni haki, ni haki asiende nyumbani. Ni vyema tu hata sisi tunaomba kama wananchi Gachagua asiende nyumbani.
Mimi ningeambia rais, unajua hatuelewi venye ambavyo anasema kwa sababu amenyamaza, hatumuelewi. So kama angeingililia hii kitu ingekuwa imefika mahali imefika, lakini kufikia hapo tunamwambia sasa aingililie hii kitu aone venye anaweza saidia Gachagua atoke katika hiyo mtego wenye amewekewa.
Hawa jamaa wabunge wa jana walikosea vibaya sana kutoa Riggy G. Hakuna venye wanaweza toa Riggy G, na Riggy G, Ruto ndiye amemfunza Riggy G venye anaongea na walikuwa na yeye, na hakuna venye ati unakuja kutoa mtu mmoja na amefunzwa na angetoa basi mpaka mwalimu wake. Najua Riggy G ndio Ruto ndio mwalimu ya Riggy G, na wangetoa basi Ruto pamoja na huyo mwingine waende pamoja. Kama mimi ni mkaaji wa Narok, fenya sai imebakia ati waende kama sai bado Senate ndio imebaki, Senate wamrudishe tu Riggy G kwa kiti juu hata venye tunaona Riggy G hana makosa. Sasa kama wanataka kutoa ndio imebakia Senate waende pamoja, tutafute basi mtu mwingine. Watu wengine wawili waende wote wawili.
Maoni yangu ni kwamba sioni likiwa jambo mbaya kulingana na nchi yetu ya Kenya vile inavyoendelea na mambo tunapitia, pia naona ni jambo la maana, ili tujaribu mwingine tuone kana kwamba mambo yatakuwa sawa.
Ona hiyo mambo ya kutoa Gachagua sio kuwa sawa. So maoni yangu, sababu Gachagua ameomba msamaha na stahili awache.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.